Nyadhifa walizokuwa wanashika watu hawa ambao wamebadilishwa, kama anavyosema ni mkurugenzi wa uchaguzi, yeye ndo anasimamia uchaguzi, lakini pia ni mkurugenzi wa TEHAMA, ambayo tunasema sasa hivi Watanzania tumejiandikisha kwenye mfumo wa BVR wa teknolojia hiyo, ambao unasimamiwa. Kwa hiyo kama ile daftari zima lilikuwa linasimamiwa na kurugenzi ambayo kiongozi wake sasa amebadilishwa. Kwa hiyo hiyo ni mabadiliko makubwa ya kiutendaji, na kiasi ya kwamba sasa tunajiuliza kwamba je, waliopewa nafasi hiyo wataweza kujaza viatu vyao, kuhakikisha kwamba mchakato huu unaenda vizuri, wakati sasa hivi bado tuko kwenye mchakato wenyewe. Lingekuwa mambo haya yamefanyika kabla ya haya yote kutokea, ingekuwa ni kitu kingine. Lakini sasa hivi kama tulivyokuwa tunawaeleza kwamba imebaki kipindi gani wakati mabadiliko hayo yamefanyika. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto inayoonekana kwamba mabadiliko yamefanywa wakati muda ni mfupi sana, na wakati huu muda huo uliobaki ulikuwa sio muda wa watu kujifunza kazi. Huu muda uliobaki ulikuwa ni watu kujipanga, watu kuona wanawezaje kuhakikisha kwamba mchakato huu unafanyika vizuri. Na ndio maana tunaelezea hilo. Kingine ndugu pale ameongelea kuhusiana na